Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Alafu Namungo ikaazime wachezaji Prisons, Namungo ikaazime wachezaji Mashujaa, Namungo ikaazime wachezaji KMC. Alafu uwanja wachague wao hizo timu nne. Simba anachukua alama 3 na anawafanya anavyotaka. Akishindwa ni yeye mwenyewe. Nimekwambia hivi, Simba, Yanga, Azam wakishindwa kuchukua alama pahala, basi ni wao wenyewe wamefanya upuuzi. Haihitaji refa, haihitaji jingie GSM wala Mo. Bila kuwepo na hizo match fixing, Yanga ndo kabisa, kwa sababu bingwa mara 3 mfululizo. Kwa standard ameiseti against wenzake. Tutaongea mengi hapa. Mimi nakueleza tu klabu gani ina Aucho, klabu gani ina Pacome. Set standard bro, wana MVP, top scorer, best midfielder mtu huyu mmoja. Timu gani ina uwezo wa kumlipa mshahara Aziz Ki? Achana na Azam ni kampuni. Achana na Azam ni kampuni. Naongelea timu ambayo ipo hapa ina uwezo wa kumlipa mshahara nani?
Unamaanisha Simba hawana uwezo wa kumlipa Stefan
Kwani wao si ndio walianza kumfuatilia kabla ya Yanga au?
kwa taarifa zinavyosema hivi?
Sio kwamba hela hawana, hayupo kwao kwa sasa. Ndio maana nikakwambia hizi timu tatu ziweke pembeni. Nimetaja Simba anaweza kufanya chochote hapa ndani, Yanga anaweza kufanya chochote hapa ndani, alikadhalika Azam. Hizi zingine zote huku nchini madaraja yake yako tofauti sana na hizi timu zingine. Tutaongea tu, tutalalamika. Hizi timu ni kubwa kwa wenzao, na hao Azam wametengenezwa na wana wachezaji bora, lakini hawana timu bora. Wana wachezaji bora, hawana timu bora, ndio maana wanashindwa kuingia hata group stage ya kombe la shirikisho.
Justine, tumeyazungumza mengi sana na kwa upana na natumai
Mbona unakimbia hapa? We Azam nini? Wanashindwa kuwa bingwa wa ligi wakati wachezaji wao ni nyota wakubwa sana hapa ndani, wa thamani kubwa sana hapa ndani. Wanashindwa kuwa na timu ya ushindani kwenda kucompete kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu hawajaseti standard timu yao kuwa bora. Wana wachezaji bora mahiri wanaocheza Yanga, wanaocheza Simba, lakini wameshindwa kuifanya timu yao kuwa bora kushindana michuano na hawa Simba na Yanga kubeba ubingwa. Jihusisha na imani, mitazamo, fikra au maamuzi ambayo yanatokea nje ya kiwanja. Na ndio maana mara nyingi tuna kauli ambayo inatamkwa sio ya jana, sio ya juzi, mpira wa miguu ni mchezo wa nini? Wa wazi. Sasa tukirejea kwenye uhalisia, na huwa siku zote naimba hili, I say nakubaliana sana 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 na maamuzi ya marefa wetu. Sijawahi sema kwamba nakubaliana sana na mahusiano ya klabu na klabu na afya zake. Sijawahi sema kwamba hakuna viashiria vyovyote ambavyo vinaleta sintofahamu katika mahusiano hayo. Sijawahi. Lakini huwa nasimama kwenye uhalisia kwa kusema hivi, yeah, ni kweli kuna baadhi ya michezo sometimes Yanga ananufaika, sometimes Simba ananufaika, sometimes Azam ananufaika, Dodoma, wale wengine wa Lindi kule Namungo na wengineo, Coastal Union, matukio mengi tunaonekana ananufaika. Lakini kwa sababu fikra, mitazamo, kufuatilia, tumewekeza sana kwenye mechi za Simba na Yanga. Lakini amini usiamini, kuna matukio mabovu ya kustaajabisha, ya kukwaza, ya kufedhehesha ligi yetu pamoja na kule championship yanaendelea kwenye michezo yote. Tena huko kwingine ni uchafu usiofaa. Lakini kwa sababu hizi timu zetu mbili ndio kioo, yes, mifano mikubwa huwa inatokea kwao. Wanasema mkubwa jalala. Kwa nini nasema hivi? Ni kweli kama nilivyopata kusema, kuna baadhi ya michezo timu zetu hizi kubwa huwa zinanufaika. Lakini tuje kwenye uhalisia, tuachane na marefa, tuachane na viashiria vya rushwa. Kweli uwekezaji wa Yanga na Simba una mushkeli wowote? Yani wakipata matokeo kwako una mashaka yoyote kwenye hilo?
Kwanza hakuna shaka sababu ya quality player ambao hapo nao.
Thank you. That's why unaona kwenye rank tunaingiza sasa hivi timu hizi 4 michuano ya kimataifa kwenye ngazi ya club, 2 kwenye klabu bingwa, 2 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na tunaenda mbali zaidi, kuna kitu tukifanya tukifanikiwa tunaweza tukapata mwakilishi kwenye kombe la klabu bingwa ulimwenguni. Sasa hawa marefa wanagawanyika mara zote, naimba mara hizi Singano mara mbili. Kuna wale ambao wanaonekana wana viashiria vya kishabiki na hisia ya mtu haikatazwi, lakini inabidi taaluma na misingi ya kazi yake ndio ifanye kazi pale. Moyo wake ubakie huko nyumbani kwake, anapokuwa kwenye kiwanja cha mpira mitazamo yake ibakie kwamba yeye amekuja pale kuofficiate mchezo husika. Hataki kuwa upande wowote. Kwa sababu hata wewe Singano una mapenzi yako, Sanga ana mapenzi yake, mimi Justin na mapenzi yangu, huyu anayefuatilia muda huu Sanga TV ana mapenzi yake, lakini muda huu nasimamia kwenye taaluma yangu kama mwandishi wa habari za kimichezo kwa muda huu, lakini mimi pasei ni mwandishi wa vitu vingi sana nafanya, nadhani unafuatilia posti zangu. Sasa naumizwa sana tunapokaa kwenye misingi ambayo haina tija kwa faida ya ligi yetu, haina tija kwa faida ya mpira wetu. Kuna watu wamepambania kwa dhamira na tija kubwa kuhakikisha soka hili linapanda week in, week out. Na mpaka sasa tunavyozungumza, ligi yetu kuu ya Tanzania bara ni ligi namba 4 kwa ubora barani wapi? Afrika 2024 kuingia 25. Tuje kwenye hoja husika kuhusiana na ishu ya Singida na Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni yes, kuna mahusiano kati ya anayedaiwa kwamba ni mmiliki lakini hatujawahi kuwekewa wazi, ambaye ni mbunge pia ni waziri mwenye dhamana ya fedha nchini, kwa maana ya Daktari Mwigulu Lameck Nchemba. Sasa ukija kwenye muktadha huo unamuona pia Mchenga ni moja kati ya wadau wakubwa kabisa wanaohusika direct kwenye eneo la kiuongozi kwa mbali pale Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni mdau wa wazi wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Haikatazwi.
Inajulikana.
Yaani haikatazwi. Kwa sababu hata Motsepe pia yule rais wa CAF ndio mmiliki wa Mamelodi Sundowns. Lakini at the same time na yeye kati ya Orlando au Kaizer ni mshabiki, kwa sababu zile timu hazimkosi mtu Afrika Kusini. Yes. Hiyo lipo kiulimwengu. Tuko sahihi mpaka hapo. Lakini bado tunasimamia kila mtu na eneo lake na taaluma yake. Kunaonekana kunakuwa na urahisi iwapo Dar es Salaam Yanga Afrika anaenda kukutana na Singida Black Stars. Me, I had a question. Mchezo wa awali, yani mzunguko wa kwanza kati ya Singida Fountain Gate, I mean Singida Black Stars dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika, ambao Singida Black Stars walikuwa wamecheza mchezo ule Zanzibar. Pacome akafunga goli. Ule mchezo ulikuwa rahisi kwa Yanga.
Of course ulikuwa ni mchezo mgumu sana chini ya Patrick Aussems.
Azam walipata matokeo ya goli 1 dhidi ya Yanga. Kadi nyekundu ya Baka, Yanga akapoteza alama 3. Mchezo ule na mchezo wa Singida dhidi ya Yanga, upi ulikuwa mchezo wa kuvutia na wenye ushindani?
Mchezo wa Yanga dhidi ya Singida.
Thank you. Yanga alipewa kadi nyekundu na alipoteza alama 3, lakini still Yanga walikuwa wanaonekana saa yote watapata magoli hata mawili. Lakini sio siku ile ambapo ilimlazimu Pacome a step up na kuipa matokeo Yanga, sio timu. Jinsi ambavyo alifunga goli kwa umahiri mkubwa. Tabora United walipata machuma hizi 3-1. Wakapata matokeo mazuri ya alama 3 dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Muda wote tulikuwa naamini Yanga anaweza akashinda hata 4 hata 5. Lakini sio mchezo wa Singida Black Stars. Tukaambiwa ndio maana akaondolewa Patrick Aussems. Ni hoja ambayo inafikirika, ndio yale yale nakwambia, lakini tunabaki kwenye uhalisia. Ni kweli ndio ilikuwa sababu ni hiyo, kwa sababu ya mchezo wa Dar es Salaam Yanga Afrika? Majibu hatuna. Sasa kama unavyo viashiria vinavyokuambia hilo, alafu na ushahidi unao, mamlaka si zipo? Maana yake kuna mipango mingi nje ya kiwanja kabla ya watu kukutana kwenye dakika 90 kwenye pitch. Ndio kilio changu nilichokiandika hapa.
Na huyu ni former big player kwenye nchi yetu. Namzungumzia kaka yangu Amri Kiemba. Amehudumu kama mchezaji Simba, amehudumu Azam, sawa na kwingineko kote pakubwa. Lakini amewahi toka nje akarejea. Nafahamu umahiri wake, amekuwa mchezaji tegemeo sana national team, amefanya makubwa sana kwenye taifa hili. Moja kati ya talanta ambazo tumewahi kujivunia mno kwenye nchi hii. Ameyashuhudia alivyokuwa Azam, alikuwa anasema matayarisho Azam unapoenda kucheza na Simba tofauti unapocheza na Yanga. Leo nimeona Zaka naye akashuka na waraka akimuelezea, akifafanua. Na ukiangalia maelezo ya Zaka yana tija, hayana ukweli unaoshabiana na kauli za Amri Kiemba. Sasa just imagine.
Amemwambia Amiri ni muongo.
Umenielewa? Nasema ni ngumu kutamka kauli hii, lakini Amiri na kukumbusha ilikuwa 1 2 3, na ukisoma na ukiangalia numbers nikazikumbuka, ni kweli Azam walimuosha nje ndani Simba 2-1 2-1.
Kwa nini Amiri aongee vile kama alivyoandika Zaka hadharani?
Tunabaki kwenye hisia, tunatoka kwenye uhalisia. Mi Amiri Kiemba sijui ni mshabiki, Amri Kiemba sijui ni mshabiki wa klabu gani kati ya Simba na Yanga, lakini anayo moja ambayo inamuumiza. And why today? Mbona Yanga ilivyokuwa ikifanya vibaya hatukutoka na kusema pengine kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanauza mechi Tabora? Vipi hapo tukiweka kwamba Gamondi aliuza ile mechi kuwauzia Tabora? Hapo vipi?
Tujiulize.
Yani kwa nini tunakaa Yanga akianza kushinda inakuwa ni rahisi? Ndio pale tunapobaki kwamba Yanga imeseti standard kwa mwaka wa tatu mfululizo kuwa timu ya kiushindani yenye ngazi ya tofauti mno na madaraja mengi ya timu zetu hapa nyumbani. Na hii Singano mimi na wewe tushaye kuzungumza na Sanga, inapofika Yanga akapata matokeo yakawa na mushkeli, tatizo ni marefa.
Ama GSM.
GSM huwa inakuja sasa Yanga akifanya vizuri. Kama sio marefa basi ni GSM. Sasa kanuni zinasemaje? Ruksa GSM kudhamini klabu zingine, ruksa. Kuna viashiria vya rushwa, upafanyike uchunguzi, viwekwe mezani, atakayekutwa na hatia aadhibiwe, kwa sababu hakuna mtu anayeruhusu kuwe na vitu kama hivyo, kwa sababu hawezi kupandisha thamani ya ligi.
Justine, kabla hujaendelea nikukatishe, mechi ya Singida Black Stars na Young Africans. Singida unaitambua vizuri, quality player unawatambua vizuri. Namna ambavyo kikosi kilianza kwako wewe, kikosi kinatoka line hapo ya Singida Black Stars, rotation ile ya kikosi. Kwako binafsi umegundua kitu gani kutoka kwa Singida Black Stars?
Hakikuwa kikosi ambacho ni proper, kikosi ambacho kinafikirisha kwamba kocha Ouma, David Ouma alikuwa anafikiria nini, pengine ndo ameponza haya yote kutokea hivi. Mimi kwangu hata kama wangepangwa baadhi ya wachezaji ambao sio tu wa kwanza na wengine wakaazimwe kwingine, uwezo wa Yanga usingeshindwa kupata alama tatu. Ni nani amemzuia Yanga miaka mitatu mfululizo mwaka katika ligi yetu? Nani ameweza?
Kwenye timu kubwa hizi hakuna. Tukiangalia timu kubwa tu zenyewe.
Na si kwamba Azam hapati matokeo kwenye ligi, numbers zinasema kwamba Azam ameshinda mara 8 na Yanga ameshinda mara 8 wanapokutana. Kwa hiyo wametai tangu Azam ishiriki ligi kuu. Ushiriki wa Azam ligi kuu tangu wapande daraja wameshinda mara 8, Dar es Salaam Yanga Afrika ameshinda mara 8. Kwa maana hiyo huyo ndo anaweza akajipambanua kwamba ana ubora wa kukompiti na Yanga. Lakini kuna mwingine katika michezo 10 iliyopita, 10 kashinda mara hizi, mkubwa mwingine ambaye ni Simba kashinda mara 2 tu, zinazobakia ni sare, zingine kakongotwa. Tena mbaya zaidi, katika michezo 4 mfululizo kaoshwa. Sasa ukirejea historia, mbona yeye anashindwa kumsimamia Yanga, kumwambia kwamba wewe ni competitor wangu, huwezi kuchukulia alama 3 kwangu? Kwa maana hiyo kuna watu wanauza mechi pale Simba au GSM wanaweka hela pale.
Tujiulize mimi na wewe.
Sasa hapo tunakuwa tunatoka kwenye uhalisia tunaenda kwenye hisia, ndo tunarudi pale pale. Tuupende kwanza mpira wa miguu, tuone Yanga ana quality hana.
Quality anayo.
Nataka niingie leo kwenye msimamo wa ligi, alafu nitapiga hesabu nyepesi sana itusaidie hii ili tupate sababu maalum ya kuweza kuambizana ukweli kwa faida ya ligi yetu. Viashiria sivikatai. Kocha kakosea kupanga vile na wasiwasi naye. Kuna maelekezo inawezekana. Tuwekeeni kwenye mamlaka ili watu waadhibiwe. Tuache porojo. Hiki hapa. Dar es Salaam Yanga Afrika ana alama 52. Simba anayemfuatia ana alama 47. Leo anacheza dhidi ya Namungo.
Lakini Singida Black Stars ana alama 37. Ukichukua alama 6 za Yanga alizozichukua kwa Singida ukaziweka kwa Singida, Singida atakuwa ana alama 43. Yanga atasalia na alama 46. Nani yuko juu ya mwenzie?
Young Africa.
Anahusika nini sasa hapa Singida kwa Yanga kuwepo pale juu?
Zile sita za Yanga tumrudishie Singida.
Yaani bado Azam atakuwa chini ya Yanga. Akichukua zile 6 Yanga alizozichukua kwa Singida, bado Azam ana 42, Yanga atakuwa na 46.
Na michezo sawa.
Ametofauti. No, Azam ana mchezo mmoja nyuma, ana faida mkononi. Sema atakuwa tofauti ya alama moja na Simba. Umeona hiyo, huo ubora nao kuambia. Hajawahi kuacha gap la 3 plus points na kutetereka kwake Novemba na Oktoba. Kuna standards ameiseti, ndio maana ameweza kudominate soka letu ndani kwa for 3 years consecutively. Anawapiga hao anavyotaka. Anayeweza kumchallenge head to head amekuwa ni Azam. Kwani Ihefu alikuwa akipata matokeo dhidi ya Yanga kwa Nabi, kwa Gamondi, yuko wapi Ihefu?
Yefu ndo huyo ambaye sasa hivi ni yupo Fountain Gate nadhani.
Fountain Gate. Ndo huyo eh?
Kama sio Fountain ndo huyo. Ndo Singida Black Stars.
Ndo Singida Black Stars. Haya, nisaidie wewe. Si ndo mbabe huyo?
Mbabe wa Yanga huyo.
Ihefu ile na Singida Black Stars ipi na kikosi mahiri?
Hiki hapa Singida Black Stars na kikosi bora.
Yanga ashaye kupata matokeo ya double chance, yani handicap, yani 2 plus kwa Singida. Anapata 1-0, 2-1.
Moja.
Haya, Simba anaoshwa mpaka 5.
Tumzungumziaje naye?
Ndio angekuwa Singida na achezo goli 5. Tungezungumza sasa Hersi ndo anapanga mpaka kikosi cha Singida. Tusiishi kwenye hisia, tubaki kwenye uhalisia. Alafu kuna vilemba hapa viko vinachanganya. Mimi namkubali sana mzee wangu Mangungu na CEO wa Azam FC. Wale jamaa wamesimama kwenye misingi kwamba wao ni viongozi wa club. Kuna mtu ana mamlaka kwa sababu yeye ni mchambuzi. At the same time ni meneja baadhi ya wachezaji hapa nchini. Lakini huyo huyo ni CEO kwenye klabu fulani. Tena taasisi kubwa sana tunaiheshimu. Sasa anapokuwa anachambua pale kama mchambuzi, vipi tukisema kwamba na yeye pia anaweza akatumia wachezaji wake kufanya wanaita match fixing kwa faida ya kunufaika JKT? Kama GSM ni tatizo. Kwa sababu yeye ana wachezaji wake na anahitaji alama, mfano JKT labda isishuke daraja. Si ana uwezo wa kufanya jambo kwa sababu ni manager wao wachezaji, ikanufaika JKT.
Na wapo kwenye maklabu kubwa.
Sio kama naeleweka hapa. Vipi kuhusiana labda JKT sasa wachezaji wake ambao na yeye ni CEO akiinufaisha klabu ambayo anahisi yeye ndio inafanya sawa? Kiongozi mimi nadhani abakie kwenye uongozi, alafu unapovaa kilemba kile cha uchambuzi baki kwenye misingi. Ukishambulia eneo moja ubalance ili maeneo ya balance. Nampenda sana Zaka, sometimes huwa anapiga kote, ila tu sijaona akichambua tukio ambalo limeendelea la Azam. Tumeona jinsi ambavyo ilitokea ile tukio. No, amesema anadhani Faisal anatakiwa apewe adhabu. Alikunjana na mtu kwenye mechi iliyopita. Anasema anadhani inabidi adhabu itoke. JKT juzi hapa amefanya tukio, amepata goli hapa la kivuvutu hapa.
Mechi ya mwisho na KMC ndio.
Jana nadhani. Vipi ameizungumzia?
Of course ya kukaa na kuzungumzia redioni.
Sio. Sasa hatuwezi kuishi hivyo. Yaani wewe tupe sisi sifa ya kwamba wewe ni mchambuzi mahiri. Ubora anao tunaujua, utumie. Yaani baki kwenye misingi, usiwe tu unatafuta kitu kimoja. Pale ndo anatafuta tatizo na upande mmoja. Mimi hainihusu.
Of course.
Umeelewa nachoongelea hapa Sanga?
Ndio nimekuelewa vizuri.
Yaani haya yote yanatokana na mtu na taasisi. Mtu against taasisi. Ndio maana haya maswali yamekuja.
Of course na hadi wazee Justin wamekaa kikao na wakutaka kupepesa macho, wakamtaja jina lake kabisa.
Wazee wa Yanga wana hiyo tabia. Wazee wa Yanga wana hiyo tabia.
Hawana hiyo tabia, ndo mara ya kwanza wamekaa kikao na wakamtaja jina lake kabisa.
You see? Haya, kabla ya tukio hili, Amri Kiemba amewahi kuzungumzia kama hivi clip uliyoiona inatembea kishamba kuhusiana na Azam kufanya kwa hapa matokeo Simba.
Of course ya
Kwa nini amezungumza leo? Ili mradi ya balance, kwa sababu kuna tukio la Yanga.
ila Yanga.
Mbona hajatuchambulia miaka yote na uchambuzi ameanza muda mrefu sana na anafanya Clouds, anafanya Azam. Mbona hajatuambia siku nyingi? Pengine uchunguzi ungekuwa ushaisha saizi kwamba Azam wanapojiandaa na Simba inakuwa mchekea tofauti wanapojiandaa na Yanga.
Maandalizi yanakuwa madogo. Yeye mwenyewe ameweka hadharani.
Tungeambiwa muda mrefu. Sasa mbona kaongea leo? Yaani why today? Yaani kwa nini? Yaani si unanielewa wewe?
Nimekuelewa vizuri.
Yaani hivi vitu vyote viko sawa na wanavyochongewa vyote viko sawa. Hata mimi sipendezwi kuona kocha anaacha wachezaji 6 wa kikosi cha kwanza mechi na Yanga, mechi ambayo ni ngumu, unahitaji matokeo. Tena angepata matokeo hapa Singida kwa alama zake hizi 37, maana yake angeenda mpaka 40. Angekuwa amemsogelea Azam 42. Maana yake na yeye angekuwa amejiendelea kujiwekea mizizi mizuri ya uhakika wa top 4, kwa sababu kuna kombe la shirikisho top 4.
Soka letu tunaenda kuangamia Justin, kwa namna mambo ambayo yanaendelea.
Kwa staili hii, kama tutakuwa na nidhamu ya kinywa na kuyaendea mambo kwa utaratibu, tunapeleka vibaya sana soka letu.
Watu wengine wameenda mbali wakasema mtu ni
Naomba nirudie vizuri, niweke vizuri. Kama Singano hautasimama kama mwandishi wa habari, kama Justin hatasimama kama mchambuzi wa habari za michezo, kama mtu mwingine yoyote hatasimamia kama mshabiki, mwingine mdau, mwingine mchambuzi, mwingine kiongozi, mwingine mchezaji, kama hatutasimama kwenye msingi sahihi, tunaelekea kulipeleka vibaya soka letu na litakuja kutuletea matatizo. Kwa sababu tulipofika ni nafasi ya 4, lakini kuna mtu yuko chini yetu na hawatoshindwa kutufikia. Yani ni rahisi sana.
kwa mambo ambayo yanaendelea.
Kwa hiyo kila mtu asimame kwenye eneo lake na afanye kwenye uwezo wake. Ukiwa kama kiongozi, simama kama kiongozi. Ukiwa kama mdau, kaa kama mdau. Ukiwa kama mwandishi wa habari, kaa kama mwandishi wa habari. Kama wewe ni mchezaji, kaa kama mchezaji. Tusimamie kwenye misingi. TFF kuna baadhi ya vitu wanafanya vingi vizuri sana. Bodi ya ligi nimekuwa nikikumbusha kila siku, kakaangu Kasongo, kina Boimanda, wahakikishe hata sehemu ya marefari wanaangusha sana ligi yetu kwenye ubora. Kwa kila mtu asimame kwenye eneo lake, mchambuzi baki mchambuzi, mshabiki ubaki mshabiki. Endelee kuboresha ligi yetu ipande huko juu. That's it.
Mambo ni mengi sana. Justine Kessy ametolea ufafanuzi swala hilo kwa namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa. Mambo ni mengi Justin, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea, timu ambazo watu nadhani zimedhaminiwa na GSM zikicheza na Young Africans, watu wanasema Yanga hapati ule ushindani ambao unatakiwa kwenye ligi kuu ambao tunatakiwa tuone, lakini timu hizo hizo zikicheza na Simba zinakuwa zinaonyesha quality ambayo ni kubwa sana. Kuna ukweli gani katika swala hili? Namna timu ambazo Justin tunajua zina udhamini wa GSM lakini zinacheza na Young Africans, quality ambayo wanaionyesha ni tofauti sana zilikuwa zinacheza na Simba. Kwa namna ambavyo tafiti zako umezifanya, kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na hili swala?
Kwani Simba inadhaminiwa na GSM?
Simba idhaminiwe na GSM.
Sasa mbona haionyeshi ushindani? Very simple question. Yanga imeseti standard bro. Yanga ni hatari. Si ndio maana bingwa mara tatu mfululizo. Achana na ma GSM, tuanze na yeye ambaye ana uwezo wa kubeba ubingwa ligi hii ni Simba kwa sasa. Anaweza kukompiti na Yanga. Nimekwambia katika mechi 10 mfululizo GSM alikuwepo. Simba akiwa na ubora wa miaka 4 mfululizo bingwa, Yanga alikuwa anachukua alama, anafanya comeback ya 2-2, anachukua alama 3. Sio kama unanielewa. Mimi nachotaka klabu kubwa zimuige Azam kukompiti na Yanga. Wamudu kwanza wao ili waseme ni rahisi. Onesha mfano, yani Simba awe mfano kwa hizi timu zinazodhaminiwa na GSM. Hapa nieleweka au nianze upya? Klabu zinazodhaminiwa na GSM zina azimpi mitihani mikubwa Yanga. Yanga anapata matokeo kiurahisi. Sawa, mimi pia nakubaliana na hilo na nasapoti hilo kweli kabisa. Kwa maana yake kuna mipango inafanyika. Safi. Wewe kaka mkubwa sasa unaoneshaje mfano kwa hizi klabu afu useme mfungeni kama hivi? Rahisi tu.
Kama mimi ninavyomfanya.
Kama mimi ninavyomfanya. Yaani Azam anaweza akaja akakwambia kwamba bwana mimi nimetoka kupigwa, nimeshinda, nimetoka kumfunga kwenye ligi mechi ya mwisho na yeye alinifunga ya kwanza, tukaenda kwenye ngao ya jamii kanipiga 4, nimekuja kwenye ligi nimempiga 1 mpaka kocha kafukuzwa. Azam ana kielelezo cha kukwambia kwamba mfunge hivi. Wewe sasa unayeongoza kwa kuona kwamba huyu anapendelewa na timu za GSM, wewe mfunge Yanga Afu wafundishe hawa wadogo hawa.
Simba hivi sasa amekuwa ni kama underdog kwa Young Africans.
Hapana, ndio maana nataka aoneshe mfano. Aoneshe mfano. Ila akishindwa na mechi inayokuja ya mechi 8 directly, kwa sababu mimi kipimo changu huwa ni mechi 5. 3 bado nakupa nafasi.
Mechi hii ndio itakuwa ya mwisho kwamba Simba atakuwa kama underdog.
Akioshwa under. Yes. Kanyang'anywa ubingwa mara 3 mfululizo, amefungwa mara 4 mfululizo. Akioshwa underdog. Mechi 5, mechi 5.
Anakuwa ni underdog.
Yaani unaona Manchester United ilivyooza. Man City achukui alama kwa njia yoyote, anapigwa FA, anapigwa ligi kila siku, au uonage wewe?
Sahihi.
Ile ndio dabi.
Kikosi cha Simba hivi sasa cha Fadlu Davids, unashaka kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo?
Kina ubora mkubwa sana. Sijawahi nimekwambia hata Simba ambayo ilikuwa inachukua ubingwa mara 4. Si tuna kila siku tunaisifia hapa. Kina James Kotei wale, sijui kina Gerard Mkude, Jonas Mkude, sijui kina Boko, kina Kagere. So walikuwa bora sana. Walikuwa hawajawahi kumfanya Yanga underdog. Yaani walikuwa wanachukua alama kwa Simba. Hiyo ndio dabi. Sasa wewe dabi afu wewe umuwezi, unataka watoto ndio wamfunge, unawezaje? Wewe mbona umuwezi? Yaani tuoneshe wewe, alafu tupate jamani mbona Simba anamfanya anavyotaka? Kwa sababu mimi naamini mwenye uwezo wa kushindana na Yanga ni Simba. Lakini mifano mizuri anatuonesha nani? Azam. Azam they are best kwa Yanga kwa sababu 8-8. Azam ni timu mpya bado kwa Yanga, changa sana kwa Yanga, lakini umeshinda mara 8-8 kwenye ligi. Kwenye ligi kila mtu ameshinda mara 8 tangu Azam ipande ligi.
TFF wanatakiwa watoke hadharani kwa hiki ambacho kinaendelea, waseme lolote kitu ama waseme chochote kitu.
Watafumua mipango yao ambayo wanayo smart. Waendelee kwa siri hivyo hivyo, na nadhani uchunguzi unaendelea. TFF they are very smart. Bodi ya ligi they are very smart. Usione Singano baba wenyewe wako kimya. Yaani kama inavyoniuma mimi, inavyokuuma wewe, hivi vitu ambavyo vinavyoendelea ambavyo vipendi. Wao wanaumia zaidi sababu wao ndo wazazi wa hii ligi. Wao ndo wazazi wa mpira wetu hapa nchini. Kwa acha wafanye kazi yao kimya kimya hivi hivi, tutaona tu bu. So watu waga ma PDF yao yale boa. Watatoa tu. Sasa wale ambao wana ushahidi sasa, peleka. Wale kina Amri Kiemba wale, peleka ushahidi. Mimi namwamini sana kakaangu kwa sababu anajua mpira, kaucheza na anajua kuuchambua. Yaani anauchambua vizuri balaa. Namkubali vibaya mno. Lakini yani mimi maneno baada ya habari, yani huwa sielewi. Saidia soka. Kubaki uchambuzi afu useme kwamba msaada wako ni maneno, kwangu mimi sioni. Yaani toa ushahidi bwana, mimi nimewahi kuhudumu Azam. Nimewahi ona wanavyofanya 1 2 3 4 5. Na nakumbuka wakati huo niko na mchezaji fulani fulani fulani. Andaa kitu na ukakumbukwa na ulimwengu. Nikukumbushe kitu kimoja na faida ya mfuatiliaji wa Sanga TV. Miaka ya 80 na 90 Italia walikuwa balaa Singano. Natoleaga mfano wa Italia kwa sababu wakati sisi tunaanza kujifunza kufuatilia mpira, Italia ndo walikuwa juu. Miaka ya 80 baada ya World Cup 86 ya Diego Armando Maradona, anaenda Napoli sasa Italia. Ligi ya Italia ilikuwa ya moto bro. Kila mtu alikuwa yuko Italia. Kila mtu alikuwa yuko Italia. Hawa kina Zinedine Zidane hawa walikuwa Italia, Del Piero. Umeelewa? Jean Pierre Papin, George Oppong Weah. Yaani vyuma vyote viko wapi? Italia. Sasa huko Italia huko wao walifika sio tu sisi ndio kwanza tunagombania top 4, wao walikuwa na big 6. Just imagine miaka ya 90 kuna big 6. Huko kulikuwa na AC Milan, Inter Milan, Juventus, AS Roma, unanisikia vizuri? Fiorentina na Lazio. Nianze tena. Lazio, Fiorentina, Juve, AC Milan, Inter Milan na AS Roma. Hizi ni big six. Na nikwambie tu Fiorentina wewe si uijui sana, lakini Fiorentina hapo ndani kuna Gabriel Batistuta Batgo. Umeona hivyo vyuma? Rui Costa. Rui Costa, Batistuta, vyuma viko Fiorentina. Roma ndo usiseme, baadaye wanaibukia hao kina Totti, vyuma balaa. Juve ya Del Piero, Philip Inzaghi, Zinedine Zidane, Didier Deschamps, huyu kocha wa Ufaransa huyu Didier Deschamps, Edgar Davids, Philip Inzaghi, Antonio Conte, najua unamjua, alishakuwa kocha HLC. Hiyo ni Juve.
Inter Milan ya kina Ronaldo de Lima. Si unanielewa wewe? Roberto Baggio, Ventura. Yani najaribu kujenga picha na kuiona Italia wakati huo. Lazio ile, unamjua Nesta, ushamsikia mtu anaitwa Nesta, alikuwa Lazio kabla hajaenda Milan. Kina Negro. Hiyo Lazio, Juan Sebastian Veron. Filippo Inzaghi ana mdogo wake anaitwa Simone Inzaghi, Lazio. Mabingwa wa UEFA Europa League. Mabingwa 98 99. Anacheza Super Cup dhidi ya Manchester United aliyebeba treble. UEFA Champions League anashinda Lazio. Lazio ya moto hivi haishikiki mkononi baba, inaunguza. Umeelewa vizuri? Big Six. Lakini rushwa rushwa, kamari zilipoingia, match fixing hizi, purukuchubu, Juve ilishushwa mpaka daraja. Juve ilishushwa daraja. Kina Pirlo wale. Yes. Mpaka hapo Hispania juu, Uingereza juu. Pigwa bao kurudi pale juu tena wanaweza? Ngumu. Kwa tulipoifikisha ligi yetu ndio tushikilie tupande. Ndo haya mambo Ramovic alisema intensity hamna. Unashinda mechi kirahisi kwa sababu ya timu yako ina ubora, daraja lake tofauti. Kwa Simba ana uwezo wa kushinda mechi yoyote hapa ndani bila match fixing, bila referee, kwa ubora wa Simba. Azam.